Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee.
Habari za wakati huu, mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo. Karibu katika mfululizo wa vipindi hivi vinavyoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne muda na wakati kama huu. Ninayekuletea simulizi hizi ni mimi Nancy Amani, nikualike uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina jukumu kubwa la kusimamia na kuendeleza reli ya kati nchini, yani meter gauge railway. Kwa kutambua hilo, serikali imeipatia LATRA jukumu la kisheria la kusimamia usalama wa reli pamoja na miundombinu yake. Na kipindi cha leo kinaangazia ukaguzi wa reli ya kati, yani MGR, uliofanywa na LATRA kwa kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi pamoja na Shirika la Reli Tanzania TRC kuanzia mkoani Tabora, Katavi, Kigoma hadi Mwanza. Mtazamaji, Mhandisi Hanya Mbawala ni mkurugenzi udhibiti usafiri wa reli kutoka LATRA, na hapa anaeleza kwa kina kuhusu ukaguzi huo uliofanywa na LATRA.
Tuko katika ukaguzi wa miundombinu na huduma zinazotolewa na wenzetu wa TRC kwa reli ya zamani MGR kutoka Dar es Salaam. Tumefika mpaka Tabora, tumeshakagua na tumekwenda Kaliua hadi Mpanda, na leo tuko Kigoma, tunaendelea na ukaguzi wetu wa miundombinu. Ukaguzi huu ni ukaguzi wa lazima ambao huwa tunaufanya kila mwaka kuhakikisha kwamba tunaangalia miundombinu kama inakidhi haja kwa usafirishaji wa mizigo pamoja na abiria. Tunaangalia usalama wa madaraja, tunaangalia usalama wa reli yenyewe, tunaangalia pia usalama wa vichwa vya treni ambavyo vinatumika katika kusafirisha abiria. Pia tunakagua msongamano katika treni zetu za abiria na kuona kama zinakidhi mahitaji ambayo shirika imejiwekea. Kwa hiyo ukaguzi huu tutaendelea kuufanya kutoka Tabora kwenda Mwanza, na tutakaporudi tutaandika taarifa ambayo tunaipeleka kwa Mheshimiwa Waziri ili aweze kuifikiria na kuiona kama TRC bado ina sifa za kusafirisha mizigo na abiria kwa usalama. Kwa hiyo matokeo ya kaguzi haya mara nyingi huwa tunaangalia maeneo ambayo ni madaraja yenye kupitika kwa uzuri. Pia tunaangalia reli zenyewe kama zimekaa vizuri. Tunaangalia uwezekano wa shirika la reli kuweka kokoto kwenye tuta la reli ili ziwe salama na treni zetu ziweze kufika salama bila ajali yoyote. Kwa hiyo ukaguzi huu huwa tunaifanya mara moja kwa mwaka na ni ukaguzi mkubwa ambao unatusaidia sana kuweza kujua hali ya usafiri katika shirika letu la reli la TRC.
Mtazamaji, sekta ya reli ni miongoni mwa sekta za usafirishaji zinazosimamiwa na Wizara ya Uchukuzi, na hapa Bwana Bahati Shagihilu, afisa usafirishaji mwandamizi kutoka Wizara ya Uchukuzi, anaeleza kwa kina ushiriki wa wizara hiyo katika ukaguzi wa reli ya MGR.
Nashukuru LATRA kuweza kutualika kushiriki katika ukaguzi huu wa mwaka, kuweza kuangalia miundombinu, kuangalia vifaa, vyombo vya usafiri na kuweza kuangalia operations zinavyofanyika. Tumefanya safari yetu, nimeanzia Dodoma pekee, nimeona mambo yanavyoendelea. Kwa kweli tumefanya kazi nzuri, tumegundua mambo kadhaa ambayo yamekuwa na miundombinu tumeiona jinsi hali ilivyokuwa. Tumeona serikali inavyojitahidi katika maeneo ya Mpanda, jinsi ambavyo sasa nataka kubadilisha njia ambayo kwa kweli imekuwa ni tatizo kubwa. Lakini pia tumefika hapa Kigoma, tumeona maboresho ambayo yamefanywa, especially ukiona kuongezeka kwa nguvu kazi. Katika kaguzi fulani zilizokuja nyuma walikuwa na uhaba mkubwa, wanasema hawana vibarua, lakini sasa hivi kuna watu wameajiriwa, lakini pia kuna vibarua ambao wameongezewa. Kimsingi ni hivyo tu kwamba serikali inaendelea kujitahidi kuboresha mambo ya huduma ya usafiri wa reli.
Mtazamaji, Bwana Ali Shamte ni mkuu wa stesheni ya Kigoma, anaeleza tija ya ukaguzi unaofanywa na LATRA kwa shirika la reli TRC.
Upande wa ndugu zetu wa LATRA, nashukuru sana kwanza LATRA kwa shughuli zao za Ukaguzi na ufuatiliaji wa movement za TRC. LATRA, kuna LATRA taifa makao makuu na LATRA mkoa. Inapotokea jambo lolote ambalo ni abnormal katika utendaji wa kazi, LATRA mkoa au taifa mara moja wanakuja kufuatilia. Mbona kuna kitu kimetokea? Nini sababu yake? Nini chanzo chake? Kwa hiyo wako makini na hasa kwenye masuala ya ukaguzi wa njia zetu na mabehewa yetu. Sasa mtu anakagua mpaka mabehewa, mabehewa ina kiwango lisitembee, ina kiwango litembee. Kwa hiyo LATRA wanasaidia sana, sababu LATRA wao wako sio na TRC. LATRA wao ni watu wa serikali. Kwa hiyo wanakagua kitu ambacho kiendane na hali halisi ilivyo wanavyotaka wao. Kwa hiyo nadhani wanafanikiwa na sisi tunakuwa tunajirekebisha. Tunajua LATRA wapo, watatufuatilia. Hiyo nashukuru kwa ufuatiliaji wao LATRA.
Bado tupo na Mhandisi Mbawala na hapa anaeleza matarajio ya LATRA baada ya kufanya ukaguzi huo.
Baada ya ukaguzi huu, LATRA inatarajia kwamba huduma za usafiri kwa TRC zitaimarika na yale maeneo ambayo tutakuwa tumeelekeza kwamba yawe yamefanyiwa maboresho, basi itakuweza kufanya sasa usafirishaji wa shirika la reli kuwa salama na wa uhakika, kwa sababu tunapotoa huduma kwa abiria tunataka wafike kwa usalama, tunapotoa huduma kwa mizigo tunataka mizigo ifike salama, na mara nyingi sana kunapotokea ajali huwa inaharibu miundombinu kwa ujumla na pia inaleta hasara kubwa sana kwa shirika la reli. Kwa hiyo LATRA inategemea kwamba TRC ikifuata maelekezo ambayo tutakuwa tumewapa itapelekea wanasafirisha mizigo na abiria kwa usalama zaidi.
VTS. Wasafirishaji wamepata mwamko wa kukata leseni za usafirishaji. Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa.
Hivi sasa shirika la Reli Tanzania TRC linaendelea kutoa huduma ya usafiri wa abiria na mizigo kupitia reli ya kati, na hapo Bwana Shamte anafafanua zaidi.
Upande wa abiria kwenye passengers, sasa hivi tunafanya vizuri kwa sababu baada ya kuanza mfumo wa tiketi wa e-ticketing, mfumo wa tiketi za kimtandao, nashukuru huduma zetu zinakuwa sasa zimeboreka zaidi. Hatuna tena migogoro na abiria wetu ambao kama mara ya kwanza. Sasa hivi tiketi za e-ticketing zinapatikana katika mtandao nchi nzima. Ukifungua mtandao nchi nzima unanunua tiketi popote pale ulipo, hata kama uko Dar es Salaam, uko Mwanza, uko Mpanda, unaweza kununua tiketi ya Kigoma. Kwa hiyo tunashukuru kwa huduma hii, imerahisisha sana kuondoa misongamano hapa stesheni. Kwa sasa hivi hata mitaani hapo vijana wananunua tiketi zinauzwa zinapatikana mitaani, kupitia simu zetu zinapatikana, wenye laptop zinapatikana tiketi. Kwa hiyo msongamano kama miaka ya nyuma hapa sasa hivi haupo. Hiyo tunashukuru sana. Tumepiga hatua moja kubwa mbele. Hivyo hata msongamano kwenye gari haupo wa kutisha kulikoni kama zamani, kwa sababu sasa hivi tiketi zinakuwa program zile zile tu, zikiuzwa zile basi mchezo unakuwa umeisha. Kwa hiyo gari inaenda kwa kiwango cha standard kutokana na namba inayotakiwa kuingia kwenye mabehewa. Hiyo tunashukuru tumefanya vizuri. Abiria bado wapo, bado wako wa kutosha tu, na hasa tunapokwenda katika masuala ya likizo huwa wanaongezeka. Lakini kwa sababu wako wa kutosha tu, wa kuridhisha kama kawaida. Ingawa tuna kidogo tunashindana na watu wa barabarani, lakini si bado tuko katika kiwango kile kile cha usafiri wa abiria. Wanatosha, wanaridhisha. Na baada ya kipindi cha misimu ya kufunga shule likizo wanaongezeka na zaidi mara mbili ya vile. Huduma gari moshi za abiria kwa wiki ziko tatu. Jumanne tutatoa ordinary train saa 10 kamili, na Alhamisi saa 2 asubuhi tutatoa deluxe. Pia Jumamosi saa 2 asubuhi tutatoa tena deluxe. Kwa hiyo deluxe train ziko mbili, ordinary train iko moja. Tunasema ordinary train ni train yetu ile ya zamani ambayo tulikuwa nayo muda mrefu, tumeirithi, tuendelee kuwa nayo. Hii inakwenda katika kusimama kituo, kila kituo inasimama. Hata vile vituo ambavyo unstaffed, ambavyo havina wafanyakazi, ambavyo inaitwa halt, inasimama. Kwa hiyo inachukua kidogo muda mrefu kufika Dar es Salaam. Na nauli yake iko chini chini zaidi. Ambayo naweza kusema kwa Dar es Salaam tunachukua shilingi 27,000 tu na 600 kwa Dar es Salaam. Tunaanzia hapa na kiwango cha chini. Hii ndio ordinary train. Kila kituo, kila point kusema inasimama. Lakini deluxe train inachagua pa kusimama. Vituo vingi nasema ni vituo vikubwa ambavyo vingi vya wilayani na mikoani, na baadhi ya vituo ambavyo vyenye watu wengi wengi vichache inasimama, ndio deluxe train. Kwa hiyo inakwenda kwa spidi kidogo kuliko ni hii ordinary. Na nauli yake kidogo iko juu, inaanzia 35 na 700 kwa kiwango daraja la tatu.
Rais Samia oye, Usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, nikukumbushe kuwa wakazi wa Kigoma ndio watumiaji wakubwa wa reli ya kati, na hapa alipata fursa ya kuzungumza kuhusiana na usafiri huu.
Kwa eneo la Kigoma mjini au kwa mkoa mzima wa Kigoma umekuwa ni usafiri tegemezi sana, na japokuwa una changamoto kwa ajili ya njia, lakini bado unatoa huduma sahihi na watu wengi bado wanauamini kulingana na namna unavyoendeshwa. Kwa swala la usalama una 90%. Hakuna matukio ya kuibiwa sana abiria, yalikuwepo kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa naona kama wamedhibiti na wanaenda vizuri kwa swala la usalama wa reli. Bado hata kama kuna changamoto katika shirika la reli hususan njia, lakini bado ni usafiri ambao uko salama zaidi kuliko magari. Kwa watu bado wanaamini usafiri wa treni ni bora zaidi kuliko magari, japokuwa kinachosumbua ni njia. Nimshukuru kwanza kwa mpango huo, lakini pia niombe kulingana na mazingira ya mkoa wetu, uhitaji tulionao. Mfano, mizigo ni mingi sana inayokuja kupitia njia ya treni, na mimi naamini wadau wakubwa sana wa kupanda treni wako Kigoma, na naamini wanaweza kuwa wanachangia mchango mkubwa sana kwenye serikali yetu kupitia reli. Kwa hiyo nimuombe Rais, Mheshimiwa Rais atufanyie haraka tuipate, tunahitaji nayo na itatusaidia katika mengi, itakuza uchumi na vipato vya wana Kigoma kwa ujumla.
Usafiri wa treni bwana, usafiri wa treni ni mzuri sana, lakini japokuwa na changamoto kwenye reli. Reli ina changamoto sana, hasa ikifika huko mapolini huko. Usafiri wa treni tunaupenda kwa kuwa una bei nafuu. Kwa mfano kama ukipanda basi utaenda basi utapanda mara moja tu, lakini kwa treni utaenda nenda irudi kwa hiyo hiyo 60. Usalama wa treni upo vizuri, yaani ule wiziwizi sasa hivi hamna, lakini kuhusu vibaka nini, sasa hivi hilo swala tulisikii kwa sasa hivi.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia, LATRA tumefanikiwa kupunguza ulanguzi wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS. Wasafirishaji wamepata mwamko wa kukata leseni za usafirishaji. Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya.
Bwana Shamte anatoa wito wake kwa watumiaji wa usafiri huo.
Wito wangu kwa abiria tunapohudumia sisi watu wa TRC, kwanza waondoe hofu ya usafari. Wao wakiwa wanajua chombo chao cha umma kinawasaidia kuwasafirishia chenye gharama nafuu na huduma zote zimo mule ndani. Huduma mojawapo ya kwanza ni huduma ya matibabu. Kila gari ambayo inatembea inakuwa na daktari, mganga msaidizi au nesi. Kwa hiyo shida yote kutokea kiafya ndani ya gari, hapo huduma ya kiafya, sababu waganga wapo. Kwa tuna huduma kituo cha polisi. Mtu ambaye amekwazika na lolote, amepoteza kitu au mtu amemuonea, amemdhulumu, basi kituo cha polisi kipo kwa kutoa huduma kwa abiria wetu. Na vile vile kuna wasimamizi wa gari ndani ya gari kwa ajili ya kuwapanga wakae vizuri, kuwatoa hofu. Vile vile tuna mgahawa kwenye gari moshi, shida ndogo ndogo za chakula zinatatuliwa pale ndani ya mgahawa. Labda upate chakula hichi, apike chakula hichi kitapatikana kwa bei nzuri tu, bei kama ya mtaani. Kwa hiyo naomba ndio abiria wetu waje kwenye TRC ambayo ni TRC yetu watu wote, huduma zetu watu wote, na reli ni yetu. Kwa hiyo naomba na huduma zetu tangu wanafika hapa kituo cha Kigoma, chapata huduma, wao wanafarijika, waendelee kuwa na faraja, wasihofu chochote. Bwana, gari yetu ipo kwa kuhudumia wao kwa wakati. Wasihofu abiria wetu. Tunawakaribisha sana waje, waendelee kutumia gari yao kwa ajili ya usalama, usalama zaidi. Huduma zipo ndani ya gari mule mule, pamoja za kiusalama vile vile.
Mtazamaji, Bwana Shagihilu anaeleza lengo la Wizara ya Uchukuzi kushiriki katika ukaguzi huu.
Ninashukuru kwamba role ya wizara kushiriki katika kaguzi hivi inakuwapo ya kuweza kupata uelewa, kwa sababu government railway inspector anapokuwa analeta ripoti wizarani, kama wizara imeshiriki inakuwa ni rahisi sana kwanza kuielewa ile taarifa, maana imeshiriki, hiyo kwamba ile hapa ni kitu ambacho ni technical. Sasa akiwapo mtu ambaye ni technical anakuja kuielewa hivi na kuona mapendekezo yaliyotolewa, lakini kwa sababu ya baada ya kuelewa hivyo ni rahisi hata wizara kupitia idara inayohusika kuweza kutoa mapendekezo ya kiwizara. Baada ya ule ukaguzi, mapendekezo yanatoka wakaguzi wanakuja na mapendekezo, lakini idara inayohusika na yenyewe kwa sababu imefahamu, imeiona hali halisi jinsi ilivyokuwa, inakuwa ni rahisi kutoa mapendekezo na ushauri kwa viongozi wakuu wa serikali kupitia ukaguzi huo, ili ni namna gani ambavyo itaweza kufanyika ili kuweza kuboresha njia. Kwa namna hiyo, wizara inapokuwa inashiriki katika ukaguzi huu inakuwa ni vizuri. Kwanza inakuwa ni jicho lake kuweza kuona kwamba je, miundombinu ambayo serikali imekasimisha wizara iko katika hali gani. Baada ya kujua vile sasa kifanyike kitu gani, pamoja na recommendations zitakazokuwa zimetolewa na mkaguzi LATRA, lakini wizara pia inakuwa inaelewa sasa ni kitu gani zaidi cha kuweza kutoa ushauri kwa viongozi kwa ajili ya kutekeleza.
Baada ya ukaguzi huo kufanyika kikamilifu, Mhandisi Mbawala anaeleza kwa kina tathmini ya ukaguzi huo.
Kwa tathmini kubwa ya ukaguzi tuliokwisha kufanya hadi sasa, tumeona kwamba kuna sehemu kubwa ambayo TRC wanatakiwa warekebishe miundombinu, haswa kutoka Tabora kuja Kigoma, Tabora kwenda Mpanda. Miundombinu maeneo hayo mengi yanatakiwa yafanyiwe marekebisho, lakini tumefurahi kwamba angalau sasa miundombinu ya Kaliua kwenda Mpanda kuna mkandarasi yuko site anarekebisha eneo hilo, ndio naamini kwamba itakuwa miundombinu bora kabisa. Lakini Tabora kuja Kigoma, nafikiri kuna maendeleo ambayo yanaendelea kutengeneza eneo la njia, na pia kuna miradi ambayo inakusudiwa kufanywa na serikali ili kuboresha miundombinu hii. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa tathmini tuliyoifanya, miundombinu inahitaji marekebisho ambayo yanawezekana kufanyika kwa haraka na pia kuendelea kutoa huduma zilizo bora na zilizo salama.
Mhandisi Mbawala anatoa wito kwa TRC pamoja na watumiaji wa reli.
Tunatoa wito kwa TRC na wananchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanalinda miundombinu ya reli, na haswa kwa TRC tunawaomba wafanye marekebisho makubwa, waboreshe miundombinu ili sasa treni ziweze kwenda kwa wakati, ziweze kufika kwa usalama na zifike bila matatizo yoyote. Kwa hiyo tunawashukuru vile vile TRC kama watafuata maelekezo ambayo tutakuwa tunawapa, na mara nyingi wamekuwa wakifuatilia na kukubali kufuata maelekezo yetu. Pia tunaomba wananchi waendelee kulinda miundombinu. Miundombinu hii ni ya serikali na ni ya wananchi wenyewe na inatoa huduma kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo ustawi wa jamii unategemea sana uwepo wa miundombinu ambayo italindwa na wananchi wote kwa ujumla.
Kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na mpaka kufikia hapo ndo mwisho wa kipindi chetu cha Usafiri na Maendeleo. Usisite kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook na X, na kupitia tovuti ya mamlaka www.latra.go.tz. Lakini pia endelea kutumia mfumo wa PIS, yani Passenger Information System. Mfumo huu utakuwezesha wewe mtazamaji wetu kufahamu ratiba za kufika kwa mabasi nchi nzima katika kituo utakachokichagua wewe. Ulikuwa nami Nancy Amani, nikuage kwa sasa, kwa heri. Pamoja kwa usafiri bora.
Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni Taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo yananichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo, lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao, basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi endelee.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.